Umetuelewesha vizuri eh? Kutoka NEMC na wengine wote. Kiukweli nafikiri tumejifunza vya kutosha, tunashukuru kwa hilo. Lakini pia naomba nimshukuru Dr. Masudi, yaani nafikiri amesababisha hata tusichoke haraka. Yaani kwa jinsi alivyokuwa anatupeleka, nafikiri amesababisha tusichoke. Na pia ni mtu ambaye namuona kiukweli, nafikiri kwenye mafaili mengi nafikiri vimemo vimemo havipo. Unaona ukipata shida huyu lazima tu anakusaidia. Unajua kiongozi unamtazama tu the way alivyo presenter. Unajua kabisa huyu shida nyingine anazimaliza kabla hazijafika huko juu. Tumpongeze. Basi tusipoteze muda jamani. Mimi nafikiri katika semina hii haya masuala ya mazingira, nafikiri hata sisi watu wa maafa kule ofisi ya Waziri Mkuu tunahusika nayo sana na tunashughulika nayo kweli haya mazingira. Kwa kweli swala la uharibifu wa mazingira sasa hivi ni kubwa sana, na nafikiri haya mabadiliko ya tabia nchi yanasababishwa sana nafikiri na huu uharibifu wa mazingira. Jikumbuka hata mwaka jana tulikuwa tunakabiliana na ile El Nino ilipotokea. Kiukweli nafikiri pia ni sehemu kubwa ni uharibifu wa mazingira, lakini tulipambana tukafika tulipoweza kufika. Pia nilikuwa nataka kujibu swali moja la mdau mmoja pale aliongelea habari za TARURA na ofisi ya Waziri Mkuu kuhusu kwamba tunapewa fedha nyingi. Labda ngoja nimweke sawa. Jamani, kiukweli niwaambieni tu bajeti haitoshi kwa wote. Yaani sisi ofisi ya Waziri Mkuu kitengo chetu cha maafa, fedha tunaopewa kwa mwaka ni bilioni 2 ya kukabiliana na majanga. Bilioni 2 tu. Sasa kwa mfano majanga, kwa mfano nchi yetu haijawahi experience majanga, kwa mfano yale ya mwaka jana El Nino ile. Tunaona ilipotokea kila sehemu, kila sehemu majanga majanga. Yaani bila Mheshimiwa Rais kuweka nguvu yake kule Hanang na wadau kuchangia, sidhani kama tu, yaani kiukweli nafikiri ilikuwa ni nani sana. Lakini tunashukuru Mungu, wadau wametusapoti na Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais naye ametusapoti sana. Tumefika hapa tulipofika. Angalau mwaka huu tumeomba bajeti iongezeke kubwa, maanake kama mwaka jana ilitokea hatuwezi kujua. Maanake mabadiliko ya tabia nchi sio kwamba ndio mwisho, si ndio ameanza hivyo sasa, ndio tunaanza kuona impact. Kwa hiyo hatuwezi kujua itakuwaje kipindi kinachoendelea huko. Hela haitoshi kwa wote. Wenzetu hao wa TARURA, nafikiri wale wenzetu tunachowasaidia pia wanatenga fedha ya dharura, nafikiri. Yaani wanatenga kabisa fedha ya dharura, kama ikitokea impact yoyote wanachukua wanapeleka. Nafikiri pia hiyo inawasaidia sana. Nisipoteze muda hapa, maana mwenyekiti ananikata kichwa. Mimi nilikuwa tunaomba ndugu viongozi, kwa mfano katika hili swala la kutoa elimu kuhusu mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji, mfano tukianzia kule vijijini, mfano naona vitabu vyetu vingi vimeandikwa kwa Kiingereza. Mimi naomba labda tuanze kutoa labda hata labda vitini vio vina maandishi tu madogo madogo kwa wenzetu kule vijijini. Unajua ukimtolea gazeti kusoma pia ni mvivu, maana kijiji hana muda wa kusoma. Unamwekea tu vitini vinani vidogo vidogo vile vya Kiswahili kuhusu kuelimisha kuhusu utunzaji wa mazingira, vyanzo vya maji, utunzaji wa mazingira. Kwa unawagaia viongozi wa vijiji wa kisupply supply huko, nafikiri itatusaidia sana kutunza mazingira yetu kwa nani vizuri zaidi. Nisipoteze muda jamani, naomba nifunge kikao chetu. Kiukweli kimeendeshwa vizuri sana, tumeenjoy chakula, kila kitu, semina zote, yani tumeenda vizuri sana. Niwapongeze waandaaji jamani. Na mwisho mimi nawatakia safari njema, tufike salama huko tulipotoka kwenye vituo vyetu. Mwenyezi Mungu atutangulie. Asanteni sana.